Niseme kwanza niwashukuru waandaaji, kamati nzima ya hizi tunzo za Malkia wa Nguvu. Kwa kweli kwa Zanzibar kwanza ni heshima kwa wanawake, kwa sababu tumeweza kuona ubunifu ambao wanawake wa Zanzibar wanatumia katika kujikwamua kupitia kujikwamua kiuchumi kupitia shughuli mbalimbali. Tumeona jinsi gani wanawake wamekuwa ni chachu ya maendeleo wao wenyewe bila hata kutegemea pengine ile zana kwamba labda mwanamke hawezi kufanya kitu bila mwanamume. Tumeona wanawake binafsi manake wamesimama katika ubunifu wakitafuta mitaji na hatima yake wametoka kimaisha. Kwa hiyo kuja kwa hizi tunzo manake zimeweza kuibua kwamba Zanzibar wanawake wanaweza, na sidhani tu kama Zanzibar ni Jamhuri ya Muungano wa Tanzania nzima, kwa sababu wanasema wenyewe watu waandalizi wa tunzo hizi zilianzia Dar es Salaam katika mikoa mbalimbali Tanzania bara, lakini baadaye wamekuja kufanya kilele hichi hapa Zanzibar. Naona ni fursa adhimu. Kwa hiyo ni wasihi sana wanawake wanaweza kujikwamua kiuchumi kupitia fursa mbalimbali zilizopo. Muhimu ni kujipanga na kuamua.
Ofisi yako Baraza la Sanaa imeshirikishwa kiasi gani katika tuzo hizi za Malkia Nguvu? Leo tunakuona, hongera.
Sisi Baraza la Sanaa pale kuna ubunifu. Ubunifu sisi ndo eneo letu hilo, kwamba kuwashajiisha mtu yoyote kutumia kipaji chake ambacho alichonacho katika kubuni fikra ambayo itakuwa ni ya kujiletea maendeleo. Inawezekana mtu ana kipaji na alikuwa anahitaji fursa. Sasa fursa zimezunguka kila kona katika nchi. Kwa hiyo tunashukuru sisi kama Baraza la Sanaa tumeshirikishwa, walikuja wanakamati mara baada ya kwamba wana wazo la kufanya hili jambo kwa Zanzibar, na sisi tukawashauri namna bora ya kulifanya. Na hatima yake leo tumekwenda kwenye kilele, tumeona uwezo mbalimbali wa wanawake wa Zanzibar jinsi gani wanaweza kutumia fursa zilizowazunguka.
Swali moja la mwisho, Clouds Malkia Nguvu wameshirikiana na Baraza la Sanaa, lakini hivi karibuni kulikuwa kuna minong'ono kuhusiana na tuzo za Trace Mziki kwamba watu walikuwa na wasiwasi kwamba huenda Baraza la Sanaa halikupewa ama limerukwa kwenye zile tuzo, na ndio maana hata ushiriki wenu kule kama Baraza la Sanaa hamkuonekana kuwepo, jambo ambalo lilikuwa lina wafanya wasanii wakose imani juu ya ushiriki wao kwenye tuzo za Trace Mziki. Kwanza hili katibu, unaliekaje sawa, ambalo wengi walikuwa wanahofia kwamba Baraza la Sanaa mlirukwa kwenye tuzo za Trace Mziki, ushiriki wenu?
Trace Award Baraza la Sanaa hatukurukwa. Trace Award Baraza la Sanaa tumeshirikishwa na bado tunaendelea kushirikishwa katika kamati maalum ya uratibu wa Trace Award Zanzibar. Niseme siku ambayo pengine kule nyinyi waandishi wa habari mlipoitwa katika hoteli kule kaskazini ya kule Matemwe, sisi Baraza la Sanaa nafikiri ni katika utaratibu tu tulichelewa kupata, tuliingiliwa na majukumu zaidi. Muda ambao ule ambao yale mazungumzo yanafanyika, sisi tulikuwa tuna mambo mengine. Lakini of course hatua za baadaye hata waandaaji wa Trace Award sisi tumeweza kukutana nao na tumejaribu pia kuelekezana taratibu, na nafikiria sisi, mimi kama katibu mtendaji pia ni katibu wa kamati ya tunzo Zanzibar, tayari kupitia shirika la ZBC, shirika la utangazaji Zanzibar, kupitia mwenyekiti wetu tulikaa na mwandaaji wa Trace Award. Kwa hiyo sisemi kwamba kutokuwepo pale katika ule mkutano ulioandaliwa kwamba sisi Baraza la Sanaa tulirukwa. Sisi tumeshirikishwa na kwa sababu tulipewa taarifa, na hata hivyo kwamba tulishindwa kuwepo pale, lakini baadaye sisi tulienda kukutana na wahusika na bado tupo katika mchakato. Kuna kamati mbalimbali ambapo sisi Baraza la Sanaa tupo kwa nafasi zetu katika kuhakikisha kwamba tunashiriki katika uandaaji wa Trace Award Zanzibar.
Kwa hiyo wasanii wa Zanzibar waondoe.
Wasiwe na wasiwasi, na kwa sababu pia nafikiri imetangazwa kupitia shirika ambapo sisi tulikuwa tunajua, na sisi pia tupo katika mchakato wa kuwatafuta wasanii ambao watashiriki katika Trace Award, na tumeshatangaza nafikiri utaratibu gani. Kilichopo sasa hivi ni uratibu tu ambao tutaufanya sisi pamoja na shirika la utangazaji kumpata msanii ambaye atashiriki, lakini pia kuna utaratibu wa mafunzo. Kwa hiyo sisi Baraza la Sanaa tunajua na tumeshirikishwa ipasavyo kabisa.
Sawa, asante sana katibu.
Asante.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mshindo TV.